Wanafunzi walikuwa wanakunywa supu wakakutana na nyama yenye tatuu iliyoogopesha sana. Hii tatuu ilikuwa ni ya rafiki yao ambaye alikuwa anaitwa Jackie. Tunarudishwa siku 3 zilizopita, kulikuwa kuna mpishi ambaye anauza supu katika hii shule. Alikuwa anakubalika sana kwa kuwa supu yake ilikuwa tamu kupita maelezo. Kuna huyu kijana alikuwa anaitwa Jackie. Jackie alikuwa ni mtu wa vlog, alikuwa anatengeneza maudhui kupitia mtandao wa kijamii. Leo hii akaamua jaribu kunywa hii supu. Alivyojaribu kunywa hii supu akashangaa kuona supu ya kitofauti na akajulisha watu wa mitandao, yani watu wa social media. Na Jackie akaamua kutafuta ukweli, je, hii supu imetokana na jambo gani au imetengenezwa kwa nyama gani? Kwa hiyo Jackie akawa live anarekodi kila kitu ambacho kinaendelea katika ule mgahawa wa shuleni kwao, na vile alivyoona yule mama mpishi anaenda pembeni, akaamua aende moja kwa moja akajue, je, ni kitu gani ambacho mama mpishi anatumia kutengenezea hii supu. Jackie akarekodi kamera vizuri na akaanza kuangalia dishi la supu. Ghafla yule mama akatokea. Jackie pale pale mpango wake ukawa umefeli, na huyu mama akawa anamfukuza Jackie, akawa anamwambia atoke ile sehemu. Jackie akaendelea kubishana na huyu mama na Jackie alikuwa anagoma kutoka hii sehemu. Wakaendelea kubishana, ila huyu mama akawa anafusi Jackie atoke. Jackie akawa anataka aende kwenye bakuli la supu, lile jungu la supu, kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kimepikwa. Ile kugombana gombana, ghafla ikaanguka, yani ikamwagika ile supu. Akaja kuona kwamba kuna mfupa wa mbwa. Bwana, hii supu ilikuwa ni supu ya mbwa, na hao wanafunzi wote walikuwa wanakunywa supu ya mbwa bila kujua. Baada ya hapo, watu wote wakaanza kumsema vibaya yule mama, kwa sababu walikuwa wanajua yule mama anapikia supu ya mbwa. Wakaanza kumtukana na kumsema vibaya na kumkejeli, wengine wakaanza kumrekodi na kumposti katika social media. Hii ikawa ni aibu sana kwa yule mama, na yule mama alikuwa anajisikia vibaya sana, ila ukweli wake wote uligundulika kwamba yeye anapika supu ya binadamu. Baada ya hapo, watu wote wakaanza kumpongeza sana Jackie kwa kuwa Jackie alikuwa shujaa sana na yeye ameweza kuwakomboa kutoka kunywa supu ambayo ilikuwa ni supu ya mbwa, na sasa hivi wamekuwa vizuri. Sasa leo hii Jackie anatembea, kuna mtu akampusha, alikuwa amevaa nguo nyeusi. Jackie akaamua kumfuata yule mtu aliyevaa nguo nyeusi, kumbe yule mtu alikuwa muuaji, na Jackie alivyoenda basi aliuawa pale pale. Baada ya kuuawa ndo tunarudishwa mwanzoni kabisa mwa picha yetu kwamba baada ya Jackie kufa tu alichukuliwa nyama yake na ikauzwa kama supu kwa wanafunzi wenzake. Ndio maana ilivyoanza ilionyeshwa kabisa kwamba kuna wanafunzi wanakunywa supu na kuna moja kati ya nyama ina tatuu ya rafiki yao ambaye anaitwa Jackie.